Jeshi la polisi wametoa taarifa leo kwamba wamepata taarifa walizoita za uhakika kwamba viongozi wa Chadema wamefanya kikao kwa njia ya Zoom na kuhamasisha wafuasi wetu eti chini chini kwenda kwenye ofisi mbalimbali, na tukaazimia kuunda vikundi vya vijana wasiopungua 20 kwenda vituo mbalimbali vya polisi Dar es Salaam. Na wakasema kwamba atakayefika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu atashughulikiwa ipasavyo. Kauli hii ya jeshi la polisi tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu mnamo tarehe 10 mwezi huu wa 8 polisi walitoa kauli kama hiyo wakati vijana wa Chadema wakijiandaa kuelekea kuadhimisha siku ya vijana duniani kule Mbeya tarehe 12 mwezi wa 8. Na mara baada ya kauli kama hiyo ya jeshi la polisi iliyotolewa na Kamishna Awadhi, mkuu wa operesheni na mafunzo, viongozi wetu walianza kukamatwa, wengine wakaumizwa vibaya, vijana waliokuwa safarini wakakamatwa, waliokuwa Morogoro, waliokuwa Iringa, waliokuwa Njombe, waliokuwa Sumbawanga na waliokuwa Mbeya, mara tu baada ya kauli kama hiyo ya jeshi la polisi. Kwa ndio maana tumeona kwamba kauli hii hatuwezi kuiacha iendelee kubaki hata kwa dakika moja, kwa sababu kwanza ni kauli ya uongo, lakini pili ni kauli ambayo ni hatari na inahatarisha usalama wa viongozi na wanachama wa Chadema, kwa sababu tangu hukumu ya Mahakama Kuu tarehe 28 hakuna kikao chochote kilichofanyika kwa njia ama ya Zoom au cha kawaida. Hata kikao cha secretariat ambacho tunafanya kila Jumatano ya wiki juzi hakikufanyika kwa sababu tulikuwa tumetawanyika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo jeshi la polisi kutoa kauli kama hii ya kizushi na ambayo inasababisha taharuki kwa umma ni kauli ambayo tunalitaka jeshi la polisi wathibitishe hii kauli yao, kwa sababu ni kauli ambayo ni jaribio lingine tena la kunyanyapaa viongozi wa Chadema, kutufanya kama ni wahalifu, wakati Chadema sio chama cha kihalifu. Lakini vile vile tunalitaka jeshi la polisi litoe ushahidi hadharani, kwa sababu kama wanaweza kusema kikao kilikuwa cha Zoom, maana yake wanafahamu hicho kikao na wana ushahidi. Hatujafanya kikao chochote, achilia mbali kupanga haya ambayo wanasema yamepangwa. Moja, tunalaani kauli hii ya jeshi la polisi, kwani ina nia ovu dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema. Kama ambavyo walitoa kauli tarehe 10 mwezi wa 8, viongozi wetu wakakamatwa kule Mbeya wakaumizwa vibaya. Kauli hii ina mwelekeo ule ule dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema. Pili, tunaiona kauli hii kama mkakati wa jeshi la polisi wa kujiandaa kuvuruga vikao vya ndani vya Chadema, ambapo sasa tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna vikao vingi vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaiona ni kauli ya jeshi la polisi kujiandaa kuvuruga vikao hivyo kwa kisingizio kwamba Chadema inapanga kwenda kuvamia vituo vya polisi. Wanataka watuvuruge, tusiweze kuandaa wagombea, tusiweze kuandaa mawakala kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mawakala wa daftari la wakazi. Kwa hiyo tunaiona kauli hii inaelekea kwenda kuvuruga vikao vyetu vya ndani vya kuandaa chama kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni mkakati wa polisi wa makusudi wa kuvuruga vikao vyetu. Tatu, tunalitaka jeshi la polisi watekeleze amri ya mahakama Ya kuwarejesha wakina Soka na wenzake uraiani. Wasitafute kichaka cha kuhamisha mjadala, kwani kaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mahakama imewapa amri wawatafute walipo, wawalete uraiani. Tunawataka jeshi la polisi watekeleze amri hiyo badala ya kuanza sasa kutafuta visingizio vingine kwamba Chadema inaandaa vijana wa kwenda kuvamia vituo vya polisi. Alafu la kuchekesha wanasema vijana 20. Kama polisi wetu wanaogopa vijana 20, ni wazi kabisa kwamba sasa jeshi letu lilikofika linahitaji lifumuliwe, lisukwe upya. Kama wanaweza wakakaa na kutoa kauli ya kuogopa vijana 20. Nne, tunawataka wanachama wa Chadema wasiingie hofu. Kama wana tatizo la kipolisi waende kwenye vituo vya polisi, na tunategemea polisi watawahudumia viongozi na wanachama wa Chadema kama wananchi wengine, kwa sababu kauli hii ina lengo la kuwatisha, kuwaogofya wanachama wetu waogope kwenda kwenye vituo vya polisi hata kama watakuwa na jambo la kipolisi. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wasiingie hofu, na tunataka jeshi la polisi liwahudumie kwa mujibu wa sheria na sio kuwanyanyapaa wanachama na viongozi wa Chadema kwa kisingizio kwamba wamekwenda kufanya uhalifu kwenye vituo vya polisi. Tano, tunalitaka jeshi la polisi liache tabia hii ya kuwaona viongozi na wanachama wa Chadema kwamba ni wahalifu, kwa sababu sasa wanataka Chadema tusiende kwenye vituo vya polisi, kwa sababu mtu wa Chadema akionekana anakaribia polisi kwa kauli hii ni kwamba anaonekana sasa ndio anakwenda kuvamia polisi na polisi wanaweza wakamshambulia. Kwa hiyo ni kauli ya hatari, inaweza ikahatarisha usalama wa nchi yetu, na tunataka jeshi la polisi waifute kauli hii mara moja, kwa sababu sasa tunaona kwamba Chadema tumewekwa kwenye target ya polisi, kwamba leo mtu yeyote wa Chadema akionekana karibu na kituo cha polisi tayari ameshafanywa ni mhalifu, tayari yeye anaonekana kwamba anakwenda kuvamia kituo cha polisi. Ni kauli za hatari sana. Na mwisho, tunatoa wito kwa Amiri Jeshi Mkuu alifumue upya jeshi la polisi na alisuke upya. Intelijensia ya polisi imethibitika tena kwa mara nyingine kwamba imefeli. Ilifeli kule Mbeya, wakatoa taarifa za uongo zikaleta maafa, na leo intelijensia ya polisi nayo tunathubutu kusema kwamba imefeli. Kama wanadhani wana intelijensia, hiyo intelijensia yao imefeli, kwa sababu tangu tarehe 28 mwezi wa 8 baada ya hukumu ya Mahakama Kuu hakuna kikao cha Chadema kilichofanyika ama kwa njia ya mtandao au kwa njia nyingine yoyote. Kwenye ngazi ya taifa hatujafanya kikao chochote. Vikao vingine vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kukiandaa chama kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini haya mambo ambayo wanatusingizia kwamba tunajiandaa kwenda kuvamia vituo vya polisi ni taarifa za uongo, uzushi, na tunalitaka jeshi la polisi liache kufanya kazi kwa kutumia ramli, kwa sababu hii ni ramli, tena ramli chonganishi. Kwa hiyo niwashukuru sana, tumewaita ili tuwaeleze haya, kwa sababu kwa kweli ni mambo ambayo hayastahili kuachwa yabaki hadharani hata kwa dakika nyingine moja, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuchonganisha, yanahatarisha usalama wa viongozi wetu, wanachama wetu, na tunaamini jeshi la polisi hawatatufanya sisi target wanachama na viongozi wa Chadema watakapotuona tunapita karibu na vituo vya polisi. Isije sasa ikaonekana kwamba ni uhalifu kwa mwanachadema kupita karibu na kituo cha polisi, ni jambo la hatari sana, na kama wana ushahidi wauweke hadharani mara moja.